Kaunti hiyo Julius Malombe hii leo alifika mbele ya kamati ya uwekezaji na fedha ya umma kujibu kuhusu maswali ya kampuni ya maji ya Kitui. Kulingana na kamati hiyo, kampuni hiyo imepoteza karibu asilimia 52 ya maji yaliyonuiwa kufaidi umma kwa kuwepo kwa mabomba haramu pamoja na wahalifu katika sekta hiyo.
Thank you very much, Chairman and members of the Senate, for giving us this opportunity to come and respond to issues which the Auditor General raised in respect to our county entity which provides water to us.
Baada ya ripoti ya ukaguzi kufichua utata katika taarifa za fedha ya kampuni hiyo wa mwaka 2020 na mwaka 2021, gavana huyo pia alipaswa kujibu maswali kuhusiana na uteuzi wa wanakamati wa bodi wa kampuni hiyo ambao wengi wao hawakuwa na weledi uliotakikana.
Identified officers within our Ministry of Finance and also Ministry of Water, two chief officers, the chief officer for water and the chief officer responsible for economic planning, and they are now alternate board members there. And as we have said, we are going to ensure that by 30th of September, we may not comply with the WASREB guideline because we are just learning of it now and really dealing with this. You can't do it overnight. It's a process, it's not an event.
Gavana Malombe pia alifahamisha kamati hiyo kuwa kampuni hiyo ilikuwa inapokea ufadhili wa shilingi milioni 8 kila mwezi ambayo kamati hiyo ilisema ni kupita kiasi, kwani kampuni hiyo ilikuwa ikihesabu hasara na maeneo mengine huko Kitui bado hayakuwa yanapata maji hayo.
Per month, not even per year.
But then how are you supporting?
Because the water which they draw from Masinga, we use electricity to pump, and it's very expensive.
But how are you supporting a company that you don't own? And you don't control the board members? How do you support such a company? Maybe respond to that.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Godfrey Osotsi alimwagiza gavana huyo kuwachagua upya wanakamati wa bodi hiyo kwa siku 60 zijazo, huku pia akitaka tume ya kupigana na ufisadi kuanza uchunguzi katika kampuni hiyo. Juliet Chepkoech, Look Up TV.
Mbunge mteule.